Yes, fala tafadhal mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni yule yule, naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Mabati Bora TZ ndio habari ya mjini. Hawa ni wasambazaji na wazalishaji wa mabati Tanzania nzima. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati bora kweli kweli kwa ajili ya kuwezeka nyumba yako. Niko na mwamba, fundi wa statistics, fundi wa mathematics, fundi wa history, lakini pia fundi wa saikolojia ya football, GODLISTEN MURRO. Mambo vipi bro?
Bwana, tuko vizuri sana.
Ndio.
Cisco_J aka Javier Zanetti the Tractor.
Jina nalipenda sana hilo sasa hivi, lakini kuliita shughuli. Ni jina zuri, lakini kuliita sasa mimi mwenyewe kujiita imekuwa shughuli.
Simple tu unasema Javier Zanetti el Tractor.
Ah.
Wa Italia wanasema il Tractor, maana yake the tractor.
Ushawahi kuitwa jina lako mwenyewe alafu linakuwa shughuli kuliita, yaani jina lako mwenyewe kulitamka linakuwa shughuli.
Maana yake kazi unazifanya kubwa afu uamini kama ni kubwa.
Ndio. GODLISTEN bwana, nataka tuende kidogo pale katika klabu ya Young Africans.
Naam, naam, naam.
Mengi tumeyaona katika timu ya Young Africa.
Naam.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo mimi vilini surprise katika timu ya Young Africa baada ya kuona mechi ya kwanza ya kimashindano na Kaizer pale Yanga anacheza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Naam. Sure.
Mchezo huo bwana ulikuwa ni wa kilele cha wiki ya mwananchi.
Sahihi.
Yanga walikuwa wanacheza vizuri sana.
Sahihi.
Tukiangalia kasi ya Yanga hasa anapovuka mstari wa kati, shughuli imekuwa nzito, nasema hawa mbona kama wana balaa hivi, kila mchezaji umeona Mauya anacheza kwa ufundi sasa hivi.
Intensity ile. Sahihi. Sahihi.
Unashangaa bwana, Yanga imekuwa hatari hii. Jonas Gerald Mkude kama akasimama vile uwanjani. Lakini kuna kitu ambacho nataka tukizungumze wakati huu.
Naam.
Yanga wanahusishwa na tetesi za EMMANUEL MAHOP.
Naam.
Tutamzungumza huyo EMMANUEL MAHOP.
Naam.
Lakini kabla tujamzungumza EMMANUEL MAHOP, kwa jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha Yanga walicheza na hatujamuona Fiston Kalala Mayele kutambulishwa ndani ya kikosi hicho.
Naam. Yeah. Yeah.
Mbali na Fiston Kalala Mayele kutokutambulishwa kwa sababu imeonekana msimu huu huenda asiwe na sehemu ya kikosi cha Yanga Afrika. Mbele pale yupo Kennedy Musonda pamoja na bwana mdogo Clement Mzize.
Naam.
Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo uliwaona, japokuwa si vizuri sana kuwajaji kwenye mechi moja, lakini je, kwa mtazamo wako, kwa sababu pia hata msimu uliotamatika wao walikuwa sehemu ya Yanga Afrika, wanatosha kukiongoza kikosi cha Yanga kwenye nafasi ya ushambuliaji?
Sahihi. Sahihi. Yeah, I say of course ni swali zuri sana na ni moja kati ya maswali ambayo mashabiki wapenzi,
Ndio.
wanachama wa Young Africans yamekuwa ni kama kitendawili, kwa sababu unajua bahati mbaya ama isivyo bahati katika football, tuliwahi kuzungumza kwamba replacement ya Sisco kwenye namba 7 anabakia kuwa ni Sisco mwenyewe.
Okay. Yes.
Anaweza akaja mtu wa kureplace ile position, lakini sio Sisco ambao tulikuwa tunamfahamu. Atakuja na ufundi wake, atakuja na impact yake, lakini hawezi kuwa Sisco tunayemfahamu.
Yes. So doctor?
Ndio maana niliwahi kukuambia Ronaldinho Gaucho pale Barcelona hakuwa replaced, lakini alikuja mtu kwenye position ile, Lionel Messi, akaleta vitu vyake.
Ndio. Ndio.
Na Lionel Messi anaondoka, hawezi kuwa replaced, atakuja mwingine ataleta vitu vyake. So ni the same case kwa Young Africans. Timu ambayo iliseti standard ya Kiafrika, standard ya daraja la Afrika ya fainali ya shirikisho, huku top scorer, mfungaji bora akiwa anatoka katika timu husika iliyocheza fainali, kwa maana Young Africans na Fiston Mayele.
Ndio. Ndio.
Kuja kuzungumza timu hii bila ya striker wa kiwango kile ama striker wa kiwango kile bila ya timu ile, wakati mwingine ndio huwa inatengeneza zaidi maswali.
Ndio.
Lakini kwa sababu hapa tunaizungumza Young Africans bila ya Mayele, hapa ndipo ambapo tunaweza kusema topic ya msingi ilipo.
Ndio.
Unajua bao 17 alizofunga kwenye ligi kuu, I mean bao 16 kwenye ligi kuu, bao 7 alizofunga kuanzia hatua ya makundi ya shirikisho sio kiwango cha kawaida kama ambavyo mtu anaweza akafikiri.
Ndio. Yes.
Achana na michuano hii ya ndani ya FA na kadhalika. Nafikiri alikuwa ameseti standard ambayo ni vigumu sana mtu kuamini kwamba hawa tulionao kwenye kikosi wana uwezo wa kutuvusha katika kiwango alichokifanya yule single handedly ambao alifanya yeye.
Okay. Ndio.
Lakini wakati mwingine timu ambavyo inatengeneza namna zake za ushindi wanaziita winning ways, huwa wakati mwingine kila kocha anakuja na system yake ambayo itamsaidia kuweza kufanikisha hayo, kwa sababu kama Nabi alikuwa focal point yake ya mabao iko kwa Mayele, kuachana na huku kwenye eneo la upishi, viungo na kadhalika, si wings, Lakini yeye alikuwa anaamini alternative, I mean plani A yake katika upatikanaji wa mabao namba moja ilikuwa kwa Fiston, namba mbili ndio inakuja kwenye idara zingine.
Yes. Okay. Ndio. Okay.
Sasa kuna kocha mwingine anaweza kuja, kwa mfano kama Miguel Gamondi. Of course kucheza na striker, kwa maana natural striker, makocha wengi duniani wanapendelea kuwa na timu ambayo ina mshambuliaji kiongozi, lakini timu zinaweza zikaunda pia mazingira ya timu kuwa na front line ambayo ikawa hatari kuliko mtu mmoja, yaani kwa maana ya yale mafanikio ya mchezaji binafsi binafsi kwenye safu ya ushambuliaji yakawa yanamezwa na mafanikio ya safu nzima ya ushambuliaji, safu zingine zote ambazo zina contribute kwenye upatikanaji wa mabao. Sasa hapa mara kwa mara umekuwa ukimtaja sana Mzize Clement, umekuwa ukimtaja sana na Kennedy Musonda.
Pamoja na Kennedy Musonda. Yes.
By the way, hata hivyo Musonda ndo aliyefunga bao siku ya kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Yes.
By the way, sijawahi kuwa na dauti na kiwango cha Musonda kwa sababu hata alivyokuwa akicheza kama mshambuliaji namba 2 nyuma ya Mayele, ama wakati ule alikuwa akicheza pembeni kwa ajili ya Mayele kusimama kati, bado ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wakitoa kile ambacho klabu ya Young Africans inakihitaji.
Akitokea pembeni, yes.
Unakumbuka hata mechi zake za mwisho kabisa, mechi ya mwisho ya fainali ya FA dhidi ya Azam, ni yeye ndio aliyofunga bao. Mechi ya TP Englebert Mazembe baada ya Yanga kufungwa na Monastir, yeye alikuja kufunga bao hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo aliendelea kutoa mechi pia ya Marumo Gallants ambao Mayele alifanya run ndefu sana, spidi kubwa kwenda kuweza kutoa pasi, Musonda akafunga kule South Africa, ni yeye alifunga bao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya ile nature ya kufunga mabao kwa Musonda, mimi kwenye kile kiboksi naweza nikatiki nikaweka A, kwa sababu kama tunamhitaji mshambuliaji bwana Cisco, tunamhitaji mtu ambaye anaweza kuweka mpira wavuni kwa namna yoyote ile, kwa popote kule atakapotokea.
Okay.
Maana yake tunamhitaji mtu ambaye ametupa rekodi zake za uwezo wa kufunga mabao. Na hata anaondoka ligi ya Zambia, unakumbuka ndo alikuwa anaongoza kwa mabao.
Yes. Alikuwa top scorer, alikuwa na mabao 11.
Nafikiri alikuwa, of course alikuwa ndo anaongoza kwa mabao.
Yes.
Kwa hiyo ni kwa sababu alikuja Young Africans akamkuta tayari Mayele amesha establish ufalme wake, na at the same time sio tu kuestablish ufalme, na bado alikuwa anatengeneza mwendelezo wake wa ufungaji kila siku.
Ashajitengenezea pale ufalme wake. Yes. So dakta, ndio.
Na ndio maana wakati mwingine nilikuwa mimi nikiconnect hizi doti nasema wakati mwingine hata performance nzuri ya Mayele ilikuwa inachangiwa pia na mchezaji mwingine anayekuja kuongeza chachu.
Okay.
Bwana, nipo na mimi hapa, naweza nikacontribute kile unachokifanya wewe.
Ndio.
Wakati mwingine huwa inampushi sana mchezaji na yeye kwenda kwenye ile kutest zile limit za juu, kuweza kujaribu katika tunasema ile mipaka ya juu zaidi.
Ndio.
Na ndio maana unaweza kuona wakati mwingine ubora wa Lionel Messi ulikuwa na wakati mwingine unamshinikiza Cristiano Ronaldo aweze kufanya katika ubora, ama ubora wa Cristiano Ronaldo ulikuwa unamshinikiza Lionel Messi afanye katika ubora.
Yes.
Sasa hawa walikuwa katika timu tofauti, kumbuka. Tukiongelea katika timu moja, mara nyingi watu ambao wanakuwa na vita ya kuweza kufanya vizuri ni either of the two things. Kama wote wanakuwa wanacheza ndani ya timu, tegemea timu yako itakuwa na uhakika wa mabao na ushindi wa mechi nyingi sana.
Ndio.
Na wamekifanikisha hicho, wamefikisha timu finali ya shirikisho, wameipa timu taji la ndani, mataji ya ndani mawili kwanza yale ya muhimu, ligi kuu na FA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona ile competition yao ilikuwa inatengeneza eneo kubwa kwa kiasi gani.
Yes. Ndio.
Sasa kwa Young Africans bila ya striker mwingine yeyote ambaye anaweza akaja kwa sasa, tunasema kwa sasa kwa sababu bado dirisha liko wazi la usajili, japo lile la CAF unajua mwisho wa mwezi huu itakuwa linafungwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama unaenda pia michuano mikubwa kama ya CAF, ni lazima uhakikishe kuwa labda kama kuna watu unawatarget wapate mapema ili waingie kwenye usajili wa CAF. Lakini kwa sababu ya michuano pia ya ndani ni mpaka Agosti 31. Si unakumbuka TFF walilifungua tangu Julai mwanzoni mpaka Agosti 31.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado wana room kubwa sana, kwa sababu ile la CAF ili uweze kuja kusajili tena unajua ni lini? Lile la Januari lile dirisha dogo.
Ndio.
Of course laanzaga kama kwenye Disemba. Kwa ile la kwetu la ndani laanza Disemba 16 nafikiri mpaka Januari 15. Lakini ile la CAF ambao linatoa ample time, linatoaga space kidogo kwa vilabu kuongeza upana wa kikosi chao, sababu pale vilabu huwa vinakuwa vinapambana kuelekea hatua ya makundi ya michuano ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ukimkosa huyo mtu ambaye ataingia kwenye registration kwa sasa, maana yake tuongee sasa Cisco kuhusiana na hawa waliopo, Musonda pamoja na Mzize.
Okay.
Kwa hiyo binafsi ukiangalia kwa performance yao, kwa ukomavu wao, experience, kwa maana uzoefu wa kila mmoja, bado utagundua bwana Cisco, Musonda ndo ana stand kama chaguo namba 1.
Alichokifanya Miguel Angel Gamondi ile mechi ya juzi ya Kaizer Chiefs ni kuanza kutupa taswira sasa, huenda katika siku za usoni Kennedy Musonda ndo atakuwa anasimama kunishikia mwenge wangu unaopita kijiji kwa kijiji, kama ni kugawa dozi ya ushindi, maanake mpaka baada ya mpaka anayeushikilia mwenge, mkimbiza mwenge, atapaswa kuwa Kennedy Musonda.
Ndio. Kennedy Musonda, yes.
Na wakati mwingine Cisco, ubora wa mshambuliaji unaokuwa nao unaweza usiwe unachangiwa na yeye tu ubora wake binafsi, ukawa unapata sapoti na idara zingine ndani ya kikosi.
Yes. Okay.
Una midfielders bora labda wa kiwango cha kina Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Max Nzengeli, labda una wings ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi nzuri zaidi, wakapika vyakula vizuri kutoka kwenye maabara zao kukuletea pale kwenye boksi, watu kama kina Skudu hawa, kina Jesus Ducapel Moloko, kina Faridi Musa na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Ukawa una viungo ambao hata inapotokea katika kutaka kuhamisha mipira kwenye counter attacks na kadhalika, design ya kina Mkude hawa, sijui kina Dickson Job ambao wameonyesha wakati mwingine wanafanya majukumu mengine ya ziada kuliko wanayofanya.
Ndio.
Mfano hai ni zile pasi za mabao mbili ambazo Mayele alifunga kule Rivers Nigeria, zote kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, wanapiga pinpoint passes.
Mwamnyeto, yes.
Wakati mwingine unaweza ukasema idara pia husika, the way ambavyo ina create, inatengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya mshambuliaji mliokuwa nayo, inaweza ikamtengeneza akaonekana ni mshambuliaji bora kwenye kikosi chenu.
Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine mimi nilikuwa nikifuatiliaga Arsenal mara kwa mara, nasikia watu wakizungumza miaka hiyo, ongeza striker, ongeza striker. Lakini kwa wakati mmoja niliwahi kumsikiliza, nafikiri mzee Wenger aliwahi kuzunguka akasema, washabiki wengi wa mpira, wapenzi wengi wa hivi vilabu huwa wanapenda kuona majina mapya ndio yanakuja kufanya mambo mapya.
Yes.
Lakini wakati mwingine huwa unahitaji kuimprove wale uliokuwa nao kuweza kukupa vitu vipya. Kwa hiyo wakati mwingine huenda mpango wa kumandaa Musonda, na sio tu yule anamuandaa, kumkamilisha tu kisaikolojia kwamba wewe ndio target man wa timu kwa sasa.
Okay.
Na hakuna kitu kizuri kama hawa wachezaji ambao anakabidhiwa majukumu, anajua kila anachokifanya kikiwa kichafu mashabiki wanaona dhahabu, kikiwa kisafi wanaona dhahabu. Huwa inatengeneza confidence. Unamwona Harry Kane pale Tottenham Hotspur hawezi kuwa na mawazo kwa sababu kila anachokifanya kwake kinapokelewa positive na mashabiki.
Okay.
Ameattempt tatu kakosa zote, ya nne ndo kafunga, kwao ni positive.
Ndio.
Unamwona Jamie Vardy alivyokuwa Leicester City, unaona kina George Mpole walivyokuwa Geita, unaona sijui akina Chazi Lafia wakiwa na Mtibwa au akina Matewanton na kadhalika, akina Reliant Lusajo.
Geita Gold, yes. Mtibwa, yes.
Wakati mwingine wanafanya ubora ule kwa sababu mashabiki wanakuamini, benchi linakuamini, players wenzako wanakuamini, wewe ndo umebeba hatma yetu. Kwa hiyo kwanza saikolojia ya kukosea kwako inakuwa haipo. Kwenye kukosea kwako unaamini ni sehemu ya mimi kutafuta kile ninachokitaka.
Okay.
Kwa hiyo ukimjengea hivyo Musonda, ukamjengea hivyo Mzize, Mzize of course by the way hata kwangu mimi ameprove, lakini anahitaji kuprove zaidi kutokana na umri wake, kutokana na level ya michuano ambayo anakutana nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri kwa Mzize, wengi wanaweza kuwa wanamchukulia poa kwa sababu labda ya umri wake, kwa sababu ya namna ambavyo ameingia kwenye kosi akiwa labda kama chaguo la pili baada ya Mayele msimu uliopita.
Ya umri wake, yes.
Lakini tayari huyo Mzize kashacheza michuano ya shirikisho, kafika fainali.
Yes. Mpaka finali, ndio.
Huyo Mzize ameshaonja ladha ya ubingwa msimu uliopita 22-23, ameonja ladha ya FA, ameonja ladha ya kufanya mazoezi na kaliba ya wachezaji wa kiwango kile. My friend, kisaikolojia, kiakili ameshatengenezwa kuwa ni mchezaji wa aina gani. Na by the way umemwona hata game ya Kaizer juzi, ni mchezaji ambaye anatamani kufanya kitu.
Okay.
Unaona juzi alifanya heading nzuri sana, alipiga header moja utosi wa maana tu kwenda kwenye lango la Kaizer Chiefs.
Kaizer, yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajaribu mara kwa mara, haoni ajabu ku attempt kujaribu, anakuonyesha uchu wake. Na wakati mwingine makocha wengi ambao wana study saikolojia za wachezaji huwa wanapenda sana wachezaji wa design. Anakuwa ni kijana mdogo, hana nafasi kubwa sana kwenye club, lakini kila anapopewa dakika zake 20, 15, kama ni 30, anakuonyesha ninahitaji kufanya katika level fulani, kwa sababu watu wanaocheza nao wote huwa wanawaza zile level kubwa. Kwa hiyo hawa wawili kama itatokea kweli msimu wanaenda kuanza wakiwa na hawa wawili, Nafikiri kazi kubwa itakuwa ni idara zingine kwenye timu, kuanzia kwenye eneo la viungo, wings, defenders na kadhalika, kuhakikisha ule muunganiko wao kuwazunguka wale ambao wanatakiwa kuzalisha mabao unakuwa ni bora zaidi, ili kuweza kuwapa jukumu lao mama, primary role ya kufunga mabao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama inatokea sasa, inatokea kwa mfano anashuka sasa mwamba mwingine, inakuwa sasa ni addition inakuja kuwapa chachu waliopo hawa wawili, lakini pia kuongeza sasa ile level ya ushindani ambao ndio mafanikio kwenye klabu husika.
Ndio.
Naam.
Okay, bado nipo na GODLISTEN MURRO, tunazungumza kimichezo michezo zaidi. GODLISTEN MURRO, tunataka kufahamu kumekuwa na tetesi akihusishwa pia EMMANUEL MAHOP kuongeza nguvu ya washambuliaji katika kikosi hicho cha Yanga Afrika ambacho sasa hivi bwana, unapozungumzia Yanga Afrika kwenye nafasi ya washambuliaji pale tunazungumzia Kennedy Musonda pamoja na bwana mdogo Clement Mzize.
Naam.
Kwa jinsi ambavyo wewe kama mwanasoka na unavyomfahamu EMMANUEL MAHOP, inaweza ikawa chaguo sahihi, na kama ikitokea akatua katika klabu hiyo ya Yanga, ataiongezea nini klabu ya Yanga?
Naam, swali zuri pia Sisco. Ya wakati tunamzungumza Musonda peke yake, tunamzungumza Mzize peke yake. Ni tetesi of course zimekuwa zinakimbia pia za EMMANUEL MAHOP Dikonge. Anaitwa EMMANUEL MAHOP Dikong ama unaweza kumtaja Dikong kwa maana ya mshambuliaji huyu kutoka Cameroon, na ni Mcameroon kiasili na kiuraia.
Yes.
Ametumika msimu uliopita katika klabu ya Canon Yaounde ambayo ni moja kati ya timu bora sana kwa Cameroon, kwa sababu hawa ndio walikuwa wana upinzani mkubwa sana na Coton Sport, timu ya kina Chefondo Malone na kadhalika.
Ndio. Malone, yes.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa EMMANUEL MAHOP, bahati nzuri ndio tunarudi pale pale. EMMANUEL MAHOP amefanikiwa pia kupata nafasi ya kuiwakilisha Cameroon, kwa maana national team ya Cameroon.
Okay. Ndio.
Na by the way, kabla ya kuanza kuiwakilisha Cameroon, tayari ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika pia katika ngazi za vijana. Kwa hiyo ana experience pia ya soka la ushindani wa ngazi ya kimataifa.
Okay.
Na kwa siku za hivi karibuni, kwa kumbukumbu ya haraka, michezo ile ya kufuzu AFCON ambayo Cameroon alipoteza kwa Namibia, akaja akasare na Namibia 1-1, kule Namibia akifungwa 2. EMMANUEL MAHOP alicheza timu ya Cameroon, lakini bahati isivyo bahati, ama unaweza kusema kwa nafasi chache, kila mechi alicheza dakika 7 tu, kwa maana alikuwa anaingia kama dakika 82, 83 anakwenda kumalizia mechi.
Ndio.
Lakini tayari anatambulika kwa wachezaji wa ndani wa Cameroon ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanaweza kuvaa uzi wa timu ya taifa ya Cameroon.
Kwa timu ya taifa, yes.
Kwa hiyo kwa maana ile kumpata mchezaji ambaye anafahamu ushindani wa soka la kimataifa kwake ilikuwa ni bora sana.
Okay.
Lakini rekodi zake nzuri kwa Canon Yaounde, sababu pia hakucheza michezo mingi sana, kwa michezo yake ya mwisho 6 aliyoicheza alikuwa amescore takriban bao 8. Kwa hiyo kwa maana ya ile mantiki ya kwanza ya mshambuliaji, binafsi mimi nilikuwa nikiamini primary role namba moja ya mshambuliaji ni kutupa namba zako, takwimu zako, statistics za mabao, kabla ya assist, kabla ya kurudi sijui kuja kulinki na timu, sijui kwenye habari ya timu ina defend na kadhalika.
Yes. Ndio.
Tunataka utupe takwimu zako za mabao. Kwa imagine michezo yake 6 ya mwisho alikuwa amescore bao 8, unaweza ukaona kaliba yake ni ya kiwango kipi.
Ndio.
Kwa hiyo unampata mtu ambaye anafanikiwa kuwini ile jezi ya timu ya taifa, anaitumikia the Indomitable Lions, lakini at the same time pia anakupa idadi ya mabao mengi katika michezo michache katika klabu yake ya Canon Yaounde, lakini anakuja kwenye klabu ambayo ina demand mashindano makubwa.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Kumbuka Young Africans, moja ya rekodi ambayo anaitaka kwa sasa hivi ya mwanzo ni ya kufika makundi ya klabu bingwa, ambao hayo ndo wanayawinda kweli kweli, sababu kwa msimu uliopita mafanikio yalikuwa ni makubwa, lakini kwa upande wa shirikisho.
Ndio. Klabu bingwa, okay. Ndio.
Kwa hiyo utampata mshambuliaji wa daraja lile kwa height yake zaidi ya futi 6, physicality anaonekana pia eneo la utimamu wa kimwili, anaonekana ni mtu wa mapambano, na hata katika mifumo ya kutumia lone striker, kwa maana mshambuliaji mmoja, anaweza akakupa hizo sifa.
Ndio.
At the same time atakuja kwenye timu ambayo inaweza ikampeleka mjini kulingana na demand ya timu ilivyo.
Ndio.
Unapokutana na timu ambayo inahitaji kufika kwenye level za juu, na wewe ni mchezaji ambaye hujacheza kwenye club nyingi ambazo zimeshafika kwenye hizo level, wakati mwingine inakuwa ni win-win situation.
Ndio.
Unafaidika wewe mchezaji, inafaidika klabu kwa contribution yako.
Ndio. Ndio.
Kwa kikubwa hapo ni yeye kuja Tengeneza chemistry bora ndani ya timu, kwa sababu hicho ndicho cha msingi.
Okay.
Unaweza ukaja ukiwa na statistics bora, takwimu zako nzuri, unaweza ukaja ukiwa na quality ya maana, lakini chemistry, muunganiko unaotengeneza wewe na timu hii mpya unaokutana nayo ndicho kitu ambacho kitakusababisha wewe ukimbizane na mazingira ya mafanikio ya klabu husika na ya kwako mwenyewe individually kwa urahisi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa Emmanuel Mahop, kwa hizo takwimu ambazo tumezigusa 8 goals katika michezo 6, unagusa mtu ambaye of course kashavaa uzi wa timu ya taifa ya Cameroon na vilabu vyetu hivi ambavyo sasa hivi viko katika ngazi ya juu, plus zile kanuni za TFF ambavyo walikuwa wanazungumza kwamba at least basi wachezaji wanaosajiliwa katika vilabu vinavyoshiriki NBC Premier League basi at least wawe wana uwezo wa kuwa wanashiriki katika timu zao za taifa za ngazi tofauti tofauti, kuanzia senior mpaka ngazi za chini.
Okay. Tumeziangalia, ndio. Michezo sita ya. Ndio. Okay.
Na nje ya bara la Afrika ndio vile tuliambiwa ukitoa ligi kuu anaocheza basi madaraja matatu ya chini yake, mpaka daraja ya kwanza, la pili, la tatu, at least iwe hivyo.
La pili, la tatu, yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa mtu ambaye amechezea timu ya kiwango cha Canon Yaounde, timu ya taifa ya Cameroon tayari ana collapse, ukitazama kwenye mtandao the way unavyozungumza, ni aina ya washambuliaji wazuri ambao anaweza akahitajika, sio kuja kuziba pengo la Mayele tu, lakini kuja kuongeza idadi ya wachezaji katika eneo la ushambuliaji, ambao kwa Young Africans inaonekana katika maeneo yote ambayo timu inakwenda kwenye msimu ujao, maeneo mengi ukiangalia wachezaji watatu watatu mpaka wanne, watano, sita, eneo la ushambuliaji ndio linaonekana kwa washambuliaji pase wako wawili tu.
Ndio. Wawili tu ya.
Naam.
Sawa, mimi nikushukuru sana Kennedy Musonda, tumepata kuelewa, lakini pia kwake Clement Mzize tumepata kuelewa, na akiongezeka mwamba Emmanuel Mahop, basi mambo yatakuwa mazuri.
Naam. Naam, naam. Naam. Kabisa, kabisa.
Ndio. Yes, ni GODLISTEN MURRO huyo, tumepata kusikia mengi ambayo amezungumza, na taarifa bwana za ndani pia Murro zinasema kwamba ametua nchini.
Naam. Okay.
Emmanuel Mahop ametua nchini za ndani, na mimi sina uhakika kwa sababu sio rasmi.
Za kwenu nyinyi.
Yanga hawajathibitisha wala mchezaji wala management ya mchezaji hawajathibitisha.
Naam.
Inasemekana ametua nchini, timu yake na Yanga walikubaliana, lakini kuna msuguano kidogo kati ya maslahi binafsi ya mchezaji pamoja na timu. Kwa hiyo huenda dili labda ukiona dili haijatimia basi jua ni maslahi kati ya mchezaji na timu, lakini mchezaji na timu yake mpya ambayo anataka ingie.
Hiyo sasa unatupa wewe
Kama exclusive
za ndani Cisco kwa nyinyi mliosomea Trinidad and Tobago. Naam.
kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika zinatoka sasa, hizi sio za ndani, za uvunguni, yani watu wakainama wakazitoa.
Naam. Yes, of course. Yeah, of course hata mimi nilipata hiyo taarifa kwenye baadhi ya vyanzo na sio tu vya ndani Tanzania, vya Afrika.
Ndio.
Tena ni moja kati ya media ambayo inafanya makala nyingi sana kwenye mitandao wakiongelea transfer ya Emmanuel Mahop Dikongo kutoka Canon Yaounde kuelekea Young Africans.
Emmanuel Mahop. Kuja Yanga.
Na tetesi hizo ama deals hizo ni lazima zifanyike kwa sababu unaihusisha timu ambayo ni finalist. Ukienda tu kwenye mitandao ya CAF, finalist ya michuano ya Afrika msimu uliopita utaiona.
Yes. Haupati shida. 2022 23 inakuja Yanga Afrika.
Hata juzi kwenye upangaji wa draws unakumbuka, lazima itajwe kwa sababu tunapoigusa draw ya msimu ujao lazima tuguse finali ilikuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni tetesi ambazo zina afya wakati mwingine katika vilabu vyetu husika.
Yes. Ndio. Sawa, mambo ndiyo yako hivyo, na tunasubiri kuona mwisho wa siku Yanga Afrika na Emmanuel Mahop mambo yataisha vipi. Emmanuel Mahop atavaa jezi ya kijani na njano, tusubiri kuona, ni swala la muda. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye mwamba kweli kweli GODLISTEN MURRO, nyuma ya kamera ni Brian James. Mabati Bora TZ wanaendelea kufanya nyumba yako endelee kuwa bora na imara kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.